Yes guys, welcome back to Riaga's Family YouTube channel. Remember this is Lawrence ambaye huwa mnajua vizuri. Hapa karibu niko na rafiki yangu ambaye huwa mnamjua vizuri. Ebu ajitambulishe yeye mwenyewe na hata salamu atowe watu waone ni kuwa ako alive.
Nikijitambulisha mimi naitwa kama Rejoice. Obvious fans najua mnanijua, wananijua.
Yeah, anasema hapa mnamjua vizuri na kwa hivyo mnamjua. So today nimeona tu nikuje kwake at least ni tushughulikie mambo ambaye hatujai kuwa tukidiscuss na pia nijue mbona ashakuwa akipotea potea hivi. Bro, by the way, mbona umepotea potea hivi? It has been long.
Sijapotea lakini ni shughuli moja mbili tatu hivi, halafu najua sahii na mind vitu zangu sana.
Yeah.
But sijapotea, niko tu.
You've just chosen to do it that way, si ndio?
Which way?
Kupotea potea hivyo.
Hapana, kupotea in what way? Unajua kitu imepotea haipatikani. Mtu mwenye amepotea hapatikani, but mi ndo huu napatikana, which means sijapotea. Ama hebu clarify, ama hebu sema.
Kwangu naye umepotea, ndo maana nasema umepotea.
Ah, mi sijapotea, mi niko. Maisha inanipeleka sawa sawa. Sahii niko na furaha, kila kitu ziko tu sawa.
Okay. Oh, great. So wapendwa, mkiangalia vizuri hapa leo niko kwa Rejo. Hizi zote ni za Rejo. Tuko kwa nyumba ya Rejo. Na leo nataka niwaambie jamaa amejipanga vizuri. Hiyo naye lazima mjue vizuri. Na kwa hivyo Rejo, narudi kwako. Tangu muachane na Irine. Unajua Irine mwenyewe vizuri, si ndio?
Sasa nitakosaje kumjua?
Huwezi kosa kumjua. So tangu muachane na Irine, maisha iko aje na inakupelekaje?
Tangu niachane na Irine maisha imekuwa poa juu sina ile kitu inanisumbua akili. Hata sahii ni vitu zangu tu nashughulikia. Naweza sema niko na amani, niko na raha. I'm just doing my own things with no pressure, with no strength, with no stress, mara oh, mara nini. Right now vitu ziko sawa. Huoni hata nimeanza kugain. Na feel nimeanza kugain. Najua ile wakati nilikuwa nakonda, nilikuwa na stress, Irine shida.
Naona ukigena.
But sahii niko tu sawa. Tangu niachane na Irine, naona Irine ndiye alikuwa anataka nikufe mapema basi.
Mara o anataka ukufe, mara o anakufanyia unyama ambao hujui. Lakini kwa hivyo tunasemea tu Mungu asante, majaliwa. Sasa kwa hivyo mliachana na Irine, ukapatana na mwingine. Huyu mwingine nasikianga cause huwa naangalianga venye nini content zako huwa zinaendeleanga. Anaitwa Sally, ndio? Nisiposahau.
Si ati nilipata mwingine, huu nilimpata kitambo.
Yeah.
Tulijuana kitambo, hata kaa bado tuko kwa ndoa mi na Irine.
Yeah.
Alikuanga ni venye sasa sikuwahi mpatia attention venye nampatia sahi. Na sikuwahi mweka close venye nampatia sahi. Hata Irine mwenyewe anamjua. But hata Irine mwenyewe hakuwahi shuku kuna kitu kati yetu, but I played smart. Sikuwa na si ati nilikuwa na cheat Irine.
Yeah.
Ni kujuana tu tulikuwa tunajuanaga, but I don't think Irine was expecting nichukue Sally kama my wife after me breaking with her. So the girl, the lady ako poa. She understands. In fact, the last time venye Irine aliclaiming that alikuwa na miscarriage and everything. The lady, my lady alijam sana cause alikuwa naona as if I will accept Irine back. Lakini everything tulisha Tulishamaliza and we are now good. That's why hata unapata kwa account yangu nimekawia kuweka content sana juu I'm now okay. I'm now okay. What I just want to give now my fans, I want to give them quality music. That's why I'm taking time.
Kai. Oh, nakumbuka unakuanga na nyimbo za nyimbo hizi nyimbo zingine.
I want to give them quality music. Unajua kitu mzuri huchukua time.
Yeah, najua.
Huchukua time. So long as hiyo nini itatoka tu mzuri, cause nataka nizifanye kama 8, ndio sasa nikiziacha as an album itakuwa poa.
Okay guys, mkisikia vizuri na hii inakuja tu kwenu. Rejo is planning on how he can record some songs ili at least hata nyinyi yenyewe muone Rejo talent yake ni gani na mjue kuwa talent yake ni hii ama hii.
And by the way, fans wa Bro Riaga, fans wa Doreen, fans wa Wanjiku, I know you are also my fans.
Yeah.
Msiulize mbona nimekawia kuweka content. Me, I appreciate you guys, mmekuwa na sisi, mmekuwa na mimi. In fact, wakati nimekuwa nikikuwa na hizi battle between me and Irine, mmekuwa mkinipatia some comments ambazo nimezichukua kama advice na zilinisaidia.
Support.
And mahali nimefika sahi venye niko na Sally, in fact ni comments zenu ndo imetusaidia sana. So I'm very happy with her. Ni venye hayuko leo, ameenda tao, but najua atarudi in the next 30 minutes atakuwa amefika. And fans, I really appreciate you. Nawaletea content in my channel yangu. The next video I'll upload utaona itakuwa poa sana na mtapenda hizo ngoma. Yeah.
Amen.
So msikuwe na worry mbona on my account nimelalisha. I'm bringing something. Something iko kwa kitchen.
So guys, narudi kwako Rejo. Na narudia tu zile ambazo tulikuwa tukishasema. So utaniwia tu radhi turudie hapo. Usiseme mbona nimerudi kwa hizo. Hapo awali ulisema kuwa wakati mlikuanga na Irine, you used to be friend, yani you were friends na nani?
Sorry.
Na Sally. So swali langu ni wakati huu ni kama ulikuwa una ni nini ilikufurahisha kwake by this moment before mpatane mweke kitu kama ka celebration, wedding and the rest?
Oh.
Yeah.
Wedding bado hatujafanya, lakini it's something that tuko nayo. It's one of our plan. And what I've seen kwa Sally right now is I've seen the woman yani amepersevere, amepass through a lot ye pia. I know if he has to share her story, ye pia amepitia a lot, amepersevere sana and amekuwa na mimi through thick and thin.
Ndo nasema before mpatane kama sasa husband and wife na Sally, nini ilikufurahisha kwake before?
Unaona? Before ama right? Oh, before, unajua before we were just normal friends.
Yeah. Yeah.
We were just normal friend. Venye wewe unaweza kuwa tu na friend na mtu, then hiyo friendship igrow. Okay, unajua mimi sibaguangi. We can just be friends. And the more tutakuwa tukivibe, the more tutakuwa tukiongea, hapo ndio sasa that friendship itakuwa ina grow. Okay, with Sally we were just friends, and us being friends iligrow tu pole pole, iligrow pole pole, ikafika at time anaweza come kuja kututembelea.
Yeah.
And even kuna time alikuwa rafiki na Irine sana until aliendanga TZ, alienda TZ, ndio sasa akakawia kidogo akarudi tena. But wakati alikuwa huko we were still communicating and talking and everything. So mi kitu ilinibamba sana, alikuwa ananipatia moyo. Hata alikuwa anakatazanga Irine, anampatia advice kitu anafanya si poa.
Not knowing kumbe ye pia alikuwa shani no kuniknock it, yani kunokiana ni kama nilifall, nilimfallia na yeye pia akakuja akanifallia.
Just before mwachane na Irine.
Eh, hiyo ni before tuachane na Irine. So wakati tuligundua hizi, tuliongea tu kama churchmates na pia watu wakubwa wenye wako reasonable vizuri, juu nilimwambia enyewe hii ni kitu tukifanya itaharibu ndoa yangu. By the way, unajua ingekuwa hii ndo kuharibu kama ni kucheza Irine, mi ndo ningekuwa wa kwanza. Lakini niliachana nayo, sikuenda kucheat. But Sally was my best friend, alikuwa friend yangu. Hadi nilimwambia, "You know, I'm married to Irine. Ingekuwa ati Bible inaallow watu kukuwa na bibi wawili, probably angekuwa my second wife."
Second wife.
But alikubali matokeo, akasema enyewe isha happen, isha happen, hatuwezi kuwa husband na wife. Though mimi nakupenda, tumelikeana. Sasa unajua this one tulikuwa tunasema behind Irine knowing, yeah, hakuwa anajua anything, but we were just friends. But I was that loyal. Then when all this stuff happened, wakati Irine and I struggled, kwanza ile wakati nilikuwa napigania Irine, mara ya kwanza kwanza wakati Irine alianza kunicheza na Riaga, and Sally alikuwa ananiambia, "Hey Rejo, umejaribu kupigana sana, ikishindikana si uache." And I told her, mi napenda Irine sana, and unajua kitu unapenda lazima upiganie. And aliniambia tu, "Okay, if it's God's will, ita happen tu, Irine atarudi kuwa mke wako na atachange. Na kama itakuwa hivyo pia, ikishindikana achana tu nayo, Mungu atakupatia mwingine hata kama si mimi." You see what she was saying, hata kama si yeye. But wakati yenye nilishaona situations zimekuwa worse that siwezi rudisha Irine back to my place and take her as my wife again, I decided to quit between me and Irine and to take Sally, because by that time unaweza pata nilikuwa na stress, siwezi, I need someone to talk to, na siwezi ongea na Irine. Hakuna mtu mwenye nilikuwa naweza ongea naye kama si huyo Sally pekee. Kama si Sally ndio nimpigie, tucheke cheke, tuongee, at least stress zitoke. So I decided and nikasema, "Oh, how long will I live like this, having stress each and every moment? Yet there's one lady here who makes me feel like I own this world." Nikaamua tu, ah, acha iende hivyo. And when I approached her, unajua she was my friend, and now I decided to approach her in another way. Ndio sasa kumwin tena. Wakati nilimu approach and hata haikuwa kitu ngumu, cause I already knew that she will accept my proposal, and that's it, ali accept. And yeah, right now tuna plan vitu pole pole, vitu pole pole, though she doesn't like social media sana. She doesn't like to share history yake kwa media. That's why pia unaona nime nini kuweka video mingi, kuweka video unless nipige video za content zingine, lakini me and my wife naweza fanya moja moja, once once, pia ni zile za kupost.
Hiyo nayo ni poa.
Unajua pia lazima nifanye kitu yenye inambamba, si lazima ni force nifanye kitu, eh.
Yeah. Lakini hapo Rejo umeongea sense sana hadi mimi nikajisikia tu venye umeongea ukinaretea venye ishakuwa nawe, lakini maisha inakuanga hivyo. So my second question is, Irine alituambia kuwa nini ilijitolea mimba ambayo alikuwanga nayo. Unakumbuka alikuwanga na mimba, si ndio? Lakini ni kama ilitoa, si ndio? Sasa sijui mbona we mwenyewe maybe unaweza jua maybe ni mbona alifanya abortion ama mbona mtoto ikatoka tu abruptly, just venye mliachana tu mtoto nini mimba ikatokea.
Unajua
Yeah.
Irene mtoi wake kutoka, I don't have any clue, any idea.
Yeah.
Me, I just heard that alimiscarry and I've not seen Irene since that day.
Mm.
Kwanza me, the last time I saw Irene ni ile wakati she came and she wanted me to take her back to my place, and from that day sijamuona tena. And what, according to the research nimefanya, unajua a brother to Irene is also my friend, and somehow is very very is very honest with me.
Mm. Yeah.
And nilimuuliza and she told me he brother yake akaniambia ati boli ya Irene ilitoka kitambo wakati akiwa nyumbani, ilitoka kitambo.
Mm.
Even even time yenye nani alikuanga anakuja, huyo Kilonzo, brother to Irene, ilipata ka ball ishatoka, ni venye Irene hakuwa anataka kukuja huku.
Wakati mm. Irene.
Na nilimuuliza ilitoka kitambo aje.
Mm.
Bro wake aliniambia ati Irene alikuja home akilia and hiyo ball, it's like ilitoka akiwa na Brayo huko, alipata miscarriage akiwa na Brayo.
Mm.
So sijui ni Brayo alimpiga huko ama sijui nini ilifanyika huko aka miscarriage huko, ndio akaamua kuenda home. So I asked the brother ati, and mulikuwa mnaniforce nirudiane na Irene, yet mulikuwa mnajua tu vizuri Irene asha miscarry.
Mm.
Akaniambia ati alikuwa anataka, walikuwa wanataka niende ndio at least tuongee kama familia, juu Irene angekuja kwangu na amemiscarriage nini, singemu accept.
Mm.
Lakini waliona kazi yangu ni ngumu, wacha things happen venye ili happen. So me, I came to realize ball ya Irene ilitoka kitambo wakati bado alikuwa kwa nini.
Okay. Alafu sasa swali langu tena ni usijiseme mbona nakuuliza swali mingi hivi. Swali langu tena ni unaona kutoka kwake nani Irene nyumbani kuna show ambayo mlifanya, si ndio? Tukiwa na yeye. Was that by that moment alikuwa na kitu kama mimba, si ndio? Yeah, alikuwa mjamzito. So was this a prank or what was it? Because I don't understand it.
Ndio I came to realize, I just wish ningeguza hiyo tumbo wakati alikuwa hapo.
Yeah.
I just wish ningekam juu. I've came to realize he was trying to fool me, he was trying to prank me, and but unfortunately haikuhappen the way she was expecting.
Cheat show. Mm.
And me, sincerely, I went and saw that video again, 'cause unajua wakati nilikuwa nimekaa na yeye,
Mm. Ungeweza kujua.
singeweza kujua and singeweza kunini. Mi nilikuwanga najua ako na ball, so long as niliona tu ako hapo na tumbo ilikuwa kubwa, singekuwa na hiyo thinking that hii ball ni fake, hii ball ni prank ama nini.
Yeah.
But
You just knew it was just normal.
nilijua tu ni ball ya kawaida. I wish ningeguza. So I went and checked on that video again, and when I saw the video, it's like it wasn't real.
Mm.
In fact, from after checking that video again, ndo nilipigia nani, nilipigia bro wa Irene Kilonzo to ask him everything, and because I'm very supportive to the brother and I don't think the brother can lie to me.
Mm.
So the brother opened up, and I even asked the brother, and why were you pretending and lying to me like everything? And the brother told me that angenidanganya, lakini him also, he was trying to save sister yake, ku nini sister yake.
Mm.
So that is it. Hivyo ndio kulikuwa. So I came and realized, oh, Irene has been fooling me, and that's it. Hata mado nilikuwa namtumia hizo nimesahau tu hivyo.
Mm. So another question is, bro, Here I am. I think if I'm talking to you, you are getting me keenly na unapata swali ambayo nakuuliza, si ndio? Sio za kawaida na utajiuliza baadaye mbona nakuuliza hizi swali. Irine unasema kuwa she was pleading to come back, si ndio, into her marriage, si ndio? But it's like you refused, si ndio? So kwangu naona nakuulizaje, if in any case you made a mistake of her coming back, ingekuwaje?
Ningefanya comeback tena.
Yeah.
Oh, singempenda venye nilimpenda wa kwanza.
Yeah.
But ningekuwa na rules zingine mpya, cause in a house man ndiye anakuanga man of the house. Yeye ndiye anakuanga head of the family and of the head of the house. So ningefanya mistake ya kumrudisha tena into my family, into my life as my wife again.
Yeah.
Ningekuwa na some other rules na haingekuwa like before. Haingekuwa like before. And in fact, sijui mbona amekata kuachilia nini mambo za divorce and everything. Cause unajua siwezi proceed na marriage kama hatujamalizana na divorce. That's the only challenge that we are having.
That's the reason why hujafanya wedding.
Wedding. That's the only challenge that I'm having, but I'll come and tutaitatua tu.
Cause according to my advice, if really alishakwambia kuwa maybe anataka kurudi kwa ndoa, to me naona bro karada. Cause unakumbuka Brayo very well, si ndio? Hujamsahau au jangili.
Siwezi msahau.
If in any case ukubali kuwa Irine anarudi mwishi pamoja, I think the next thing sio hata uuaji ndo sasa tutasikia, sio hata kupelekwa sijui what river, river Yala and river the rest. Cause when you realized later that you are just around a certain river, si ndio? Of which haukuwa unajua vizuri. Lakini so this time ifanyike tena, cause akirudi ni kama anarudi na mpango wake ya kukuua.
That's why hawezi nipata hata niko na ka a bit excuse, a bit of excuse ya kumallow tena in. Hakuna. Siwezi mchukua tena cause huyo ni murderer. Naweza amuka nipate nimekufa. Sijui kama unajaribu kupata kitu nasema. Unaamuka unapata umekufa. As in, unaamuka na bado unaona umelala hapo hivyo chini.
Nakuelewa.
Yaani ni spirit yako imeamka na mwili iko hapo hivyo chini. So I cannot do that. Though I know she's very dangerous and I don't know, sijui mbona Riaga hakufanya investigation vizuri.
Chunguzi.
Irine pia ashikwe, cause mi nashuku, I suspect kuna something behind. Cause how comes Irine, let's talk on, even if Riaga is your brother, lakini wacha tuiongelele tu.
Yeah.
Najua nimekuwa nikificha lakini wacha tuiongelele. Riaga is your brother, si ndio?
Yeah.
And Riaga ni DCI ama CID? CID, I think.
Ni CID.
CID, si ndio?
Yeah.
Riaga ni CID. Riaga ameshika goons akina Brayo hadi hao wako behind the bars sahi, si ndio?
Yeah, so, yeah.
And Irine mwenyewe used to have a deal with these goons. Na hadi yeye anajua, Riaga anajua vizuri. Mbona Irine asishikwe? Na still Irine is still alive na sahi kwa society.
Yeah.
Unaona? We ain't safe. Okay, sisemi ati Irine ni mbaya. Obvious tunajua what she is capable of. Labda she has changed. But my question is, mbona jangili mwingine alishikwa na wengine hawakushikwa? Si ati nataka Irine ashikwe. Hapo tu hebu tu negotiate kiasi hapo about hiyo.
Wah, bro. According
Kama fans mnaonaje? Kama Irine alikuwa na magaidi, magaidi wengine wameshikwa. Irine sijui kama alilenga ama kulenga. Na kama alilenga, na si alishaonekana na Riaga wakipiga show, mbona hakushikwa yeye?
Okay, guys, that is a question that Rejoice has given to you so that you may mdurusu vizuri alafu muongelee baadaye. So another question is, bro, to me naona sahi uko safe, but do you think nini mwenye umeishi na sahi atakufanyia zile zote ambao unataka ziendelee na ukose kukumbuka zile ambazo zilikuwa zinafanyika huko awali? Yeah.
I really think so juu. She's my happiness and she's very supportive. I only support her in everything I wanna do. Like in this my music industry, amekuwa akiniambia, babe, do this and this, then do this and this. Unaona?
Yeah.
She's helping me on planning on how I should be releasing them. Because unajua me, I don't have management, sina my director nini. I'm on my own. I do things on my own. Whatever what I always do ni I just go hustle, I do my job, I get my cash, my money and everything. Then I sponsor my audios and videos and everything. So the way she's supporting me, she's very supportive, inanibamba sana, and she's making me to forget things that have passed through.
Yeah.
And so I'm very sure that she's capable of doing that.
Yeah. So naona tukimaliza chenye nitakwambia sasa, at least tuwaambie mafans chenye nakufurahisha ama uwaambie venye unataka ye mwenyewe, we mwenyewe. Najua mingi ushajisemea na hata hao wenyewe washasikia ni nini unataka kuwaletea in the next, in due time utaleta nini. Yeah. So cause naona tukimaliza you'll just give out some of your few comments that you can give out.
Oh.
Yeah.
Fans, I really thank you. May God bless you. Na ninawapenda sana. Mmekuwa na sisi, mmekuwa na mimi through this battle that we have been facing, me and my, niseme, wacha niseme me, because I don't wanna speak on somebody else, like sijui niseme nani, kama like Doreen. Doreen used also to be in the same shit that nimekuwa ndani, because I remember Riaga alikuwa na nini, but the
Umekuwa ndani azim?
As in Doreen pia used to be in the same problem that yenye nilikuwa nayo wakati Riaga alikuwa anamcheza.
Yeah, nakumbuka. Nakumbuka.
So the fans, you stood with her, you've stood with me. I really thank you, I really appreciate you, na Mungu nawapenda. And the next content that I'll post in my channel zitakuwa something that will be adding value. That you'll just be watching, you'll be watching them, listening, and it will add you value. So even me, I want to add something into your life. Niyo tu naweza waambia, na Mungu awabariki.
Okay, guys, you've been so supportive to us and you've been helping us within this moment. Tushakuwa tukipotea huku na huku tukiwa na shida zingine ambazo hata sisi wenyewe hatujui. Ukiangalia za Rejo, you can even start shedding tears, but we just ni majaliwa tu ndo tunapea sifa. Tena nawaambia continue being supportive to us and do subscription. Ukiangalia huku Rejo akona uko na channel, si ndio? And this channel, remember, mnajuanga inaitwa Rejoice Rejoice. So please subscribe to his channel. Don't forget to subscribe to my channel, to our channel, that is Riaga's Family. Please subscribe, comment, share and even like. Love you guys.